Hawajui watu kama hawa, wapo mjini na wamekiri ni Waislamu, wanakuja msikitini, lakini wanakuwa wana misimamo yao tofauti na huyu kiongozi wao. Tena hata awe mtume wa Mungu kama huyu Muhammad, kapata upinzani mkubwa kwa watu kama hawa. Na mtume ndo anaambiwa la taalamuhum, wewe Muhammad huwajui hawa watu, nahnu naalamuhum, sisi ndo tunawajua. Akisema lake hilo mimi sikubali, lazima liwe hili ninalotaka mimi. Basi hata la mtume akisema halikubali, nyuma yake kuna watu wanamuunga mkono, hili hatulikubali, hapa anatuyumbisha. Yani la taalamuhum anta ya Muhammadu, wewe Muhammad huwajui hawa watu, limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu ya umahiri wao kwenye ile tabia ya unafiki. Maana wanafiki wanakuwa sio watu wapumbavu, wasomi, sio mchezo, wana mbinu, weledi wa kuongea, hotuba zao zina taathira, lakini wanayoyafanya hawana haja ya kutaka radhi ya Mungu, wana haja ya kutaka kupitisha lao walilonalo liwe. Kwa hiyo hawa wewe huwezi kuwajua kwa sababu ni watu mahiri sana, wasomi sana, wana hila nyingi. Allah pia akawasifu kwenye Suratul Munafiqun kwa kusema idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, kwa macho ukiwaona wanapendeza, watakuvutia, wako vizuri. Wa iyaqulu, na ukisema uwape mimbari wazungumze, utapenda. Tasmaa liqaulihim, waongeaji wazuri, utapenda tu, utasikia kauli yao, wana mvuto. Lakini tatizo ni moyo, lengo lililomo moyoni silo wanalolitaka Allah. Wao na wao huwa wana malengo yao. Sasa kama Mungu kaona hivi, si tunaona tofauti, tunataka hivi. Kama mtume kaelekeza huku, sisi hapa tutapingana naye, tutaelekeza huku. Sasa wao wanakuwa wanavutana vutana. La taalamuhum anta ya Muhammadu, huwezi kuwajua watu kama hawa wewe, ewe Muhammad. Limaharatihim fi nifaqi, kwa sababu ya umahiri wao kwenye unafiki. Bihaithu, kwa namna ambayo yakhfa amruhum ala kathirin, hii tabia yao haijitokezi wazi, na wao ni werevu wa kujificha. Watu wengi hawawatambui kwamba hawa watu hawana nia njema, wanazungumza mambo vizuri tu ya akhera, peponi, adhabu za motoni na nini, ndo yale yale wanazungumza, lakini lengo lao ni tofauti na lile lengo la Mtume la kutaka kuwatoa watu kwenye viza kuwapeleka kwenye nuru, au kutaka kuwa neno la Mungu liwe juu, maneno ya watu wasiompenda Mungu yawe chini. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Watu wa kheri wanapofanya hizi harakati za dini, lengo lao huwa wanataka lile analolitaka Mungu ndo liwe juu, hata kama lake yeye litavia, la Mungu liwe juu. Wa kalimatu alladhina kafaru sufla, na lile lililopangwa na kafiri liwe chini. Lakini hawa wana lao, hilo lao ndo wanataka liwe juu, hata kama litalipita la Mungu, lao liwe juu. Lakini watu wengi hawawajui kwa sababu ya ule umahiri wao, ni weledi sana, wasomi. Walakin nahnu naalamuhum, lakini sisi tunawajua. Yani Allah anamwambia mtume wake, mimi mwenyewe nawajua. Wanukhbiruka an ahwalihim, na nitakuwa ninakupa habari kuhusu hali zao. Lolote watakalolifanya wewe hulijui, nitakujulisha. Chochote watakachopanga dhidi yako kama hujafahamu, nitakufahamisha. Sanuadhibuhum marrataini, watu kama hawa tutawaadhibu mara mbili. Yani kosa fulani alilolifanya mtu mjinga, atakapopewa adhabu yake, kosa lile lile kwa huyu atapewa adhabu mara mbili, ndo maana yake.
Sanuadhibuhum marrataini, tutawaadhibu mara mbili, adhabu yao itakuwa double amount. Fi dunia, kwanza tutawaadhibu hapa hapa duniani, bilqatli wal asri. Kwenye mapambano haya watakuja kuingia kwenye 18 kama mnavyosema, watauawa kwenye vita au watatekwa. Inawezekana wapo kwenye jeshi la Mtume, kwamba ndo wanajifanya Waislamu, wakenda wakapigana, na mara nyingi huwa wanamfanyia khiana Mtume, wanamsaliti kwa kukimbia njiani, lakini Allah anaweza akawafanyia mtego wakakamatwa mateka, au wakaingia mahala wakauawa duniani. Atakapouawa mtu kama huyu, inaonekana kauawa shahidi, si alikuwa kwenye jeshi la Waislamu anapigana na makafiri? Lakini Allah anasema kwa huyu hapa duniani itakuwa kampa adabu, na akhera hawezi kusalimika. Wa inda almauti biladhabi alqabri, na tutamuadhibu mara ya pili wakati wa kufa kwa kupata adhabu ya kaburini atakapozikwa. Hizo ndo mara mbili alizozungumza Shekhe. Thumma yuradduna ila adhabin azim, halafu akhera kwenyewe watakwenda kwenye adhabu kubwa. Duniani wanaweza wakapata adhabu kama hizo mara mbili, lakini akhera wanakwenda kwenye adhabu ya milele. Huko ndo kunako maisha. Maisha haya ni ya mpito tu, hii ni interim life. Mmewekwa hapa kwa muda kwa lengo maalum. Baadaye mkimaliza hilo lengo maalum la hapa, munakaa kizuizini, barzakhi, kaburini, mnasubiri kesi zenu. Baada ya hapo ndo kuna maisha ya milele. Sasa kwenye maisha ya milele aliyejiandaa atakaa mahala pazuri, ambaye kaharibu atakaa mahala pabaya kwenye maisha yote ya milele yasiyokuwa na mwisho. Ndio maana kule akasema wenye kujua mafanikio huwa wanatafuta mafanikio ya huko, sio ya hapa. Hapa hata ukifanikiwa, haya si mafanikio. Huko kunako maisha ambayo hayana mwisho, ndo utengeneze mazingira huko uwe umefanikiwa. Thumma yuradduna ila adhabin azimin, ay thumma fil akhirati yuradduna ila adhabin nari, kisha watu hawa huko akhira watarejeshwa kwenye adhabu ya moto. Alladhi, adhabu ambayo aaddahu Allahu lilkufari walfujari, Allah ameiandaa kwa ajili ya makafiri na wenye kufanya makosa duniani. Kile alichokuwa kaambiwa afanye anakikataa, kwa hiyo hilo ni kosa, na kile alichokatazwa kufanya yeye ndo anakipenda na anafanya, na hilo ni kosa. Na maisha yake yote figisu tupu, hafati utaratibu. Kwa hiyo akhera atakwenda kwenye adhabu ya moto umeandaliwa kwa watu kama hao walioenda kinyume na mpango wa Allah. Wa akharuna atarafu bidhunubihim, kuna na watu wengine ukiacha hao wanafiki. Wa akharuna, kuna na watu wengine wa mjini na vijijini, i'tarafu bidhunubihim, huwa wanakiri makosa yao. Kufika pahala mtu akajua, ah, ninavyofanya vibaya kwa kweli nakosea, akakaa kitako, akaleta toba, akataka istighfari kwa Mola wake, kakiri nimekosea au nimeharibu. Ai, maana yake wa qaumun akharuna, kuna na watu wengine ukiachilia mbali hao wanafiki, aqarru bidhunubihim, wamekiri makosa yao, walam ya'tadhiru an takhallufihim, lakini baada ya kukiri makosa yao, lam ya'tadhiru an takhallufihim, hawakuja kwako Mtume kutoa sababu za kule kutokukufuata, kubakia kwao nyuma. Wengine si tuliambiwa huko juu walitoa dharura za uongo waruhusiwe wasiende vitani. Sasa wengine hata dharura ya uongo ile kwenda kuomba, mimi hakwenda kuomba, kabakia tu mwenyewe, lakini hatimaye akajua nimekosea, nilichofanya sio sawa. Kwa hiyo wako pia watu kama hawa walibaki nyuma, Hawakumtii mtume kutoka kwenye safari kama hiyo ya kiulinzi, na wala hawakutoa dharura yoyote. Aqarru bidhunubihim, wamekiri makosa yao. Walam ya'tadhiru an takhallufihim, wala hawakuleta dharura ya kule kubakia kwao. Bilmaadhiri lkadhiba, hata zile dharura za uongo pia hawakutoa wao, kama walivyotoa wenzao sababu za uongo. Qala Razi, mwanawachuoni Fakhru Razi kasema, hum qaumun min almuslimin, hawa ni watu katika Waislamu, sio wale wanaolaumiwa kwa unafiki, ni Waislamu. Takhallafu an ghazwati Tabuk, walibakia nyuma, hawakutoka kwenda kwenye vita vya Tabuk, na walihamasishwa sana Waislamu wenye uwezo wa kushika silaha waende. Hii vita ni muhimu kwa jamii ya watu wa Madina, wanaume wao, wanawake, watoto, watoke wakalinde mji wao, wakalinde nchi yao. Kwa hiyo kuna wengine kwa woga au kujipenda sana hawakutoka na wala hawakutoa sababu hata za uongo. La linifaqihim, si kwa sababu ya unafiki, hawa ni Waislamu, lakini ule ni utovu wa nidhamu tu. Ukiwa chini ya kiongozi lazima uwe unasikiliza agizo la kiongozi. Una lako lazima umtaarifu kiongozi. Unataka ruhusa lazima umuombe kiongozi. Sasa hawa hawana mentality ya kuwa ni wanafiki, si wanafiki, ni Waislamu, lakini kwa sababu ya utovu wa nidhamu hawakuwa ni wenye kutoa ushirikiano kwa kiongozi wao, hawakumtaarifu chochote. Bal likaslihim, tatizo ni uvivu wao tu. Mimi siendi safari, kajisikia asiende, basi anaamua tu siendi. Thumma nadimu ala ma faalu watabu, halafu baada ya safari kuondokwa, wao walijuta kwa kile walichokifanya na wakatubu kwa Mola wao. Kwa kweli tumekosea, tulichofanya sio sawa. Hawa ndo anawazungumza Allah. Watu hawa khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wamechanganya katika utendaji wao amali nzuri mbaya, wanafanya tu Waislamu, lakini baya kafanya, zuri kafanya. Khalatu jihadahum, wameichanganya ile jihadi yao asabiq, waliopigana au waliopambana huko mwanzo. Maana wengine labda walishiriki vita fulani, lakini vita hivi wakawa wavivu, wakasema hivi tena basi, Mungu mwenyewe anajua. Sometimes kafanya vizuri, kaenda katoa ushirikiano, kwa ushiriki wake Allah akatia taufiki, wakashinda, wakalinda mji wao. Lakini mara nyingine uvivu ukampanda, akasema mara hii sitoki, na ala hakutoa sababu yoyote. Hawa khalatu jihadahum sabiq, walichanganya jihadi yao waliopigana nyuma. Wa khurujuhum an rasuli lisairi alghazawati, na kule kutoka kwao walikotoka na mtume kwenye vita vingine vilivyotangulia. Sasa kheri walioifanya kabla ya hapa ndo naambiwa khalatu, wameichanganya bila amali sayyi, na amali mbaya. Mara hii wameamua kufanya kosa kubwa. Kafanya vizuri mwanzo, lakini hapa wakaja wakafanya kosa kubwa. Kheri yao ya mwanzo wameichanganya na shari. Wa huwa, na shari waliokuja kuichanganya na kheri yao iliyotangulia, takhallufuhum an ghazwati Tabuk, ni kule kumkhalifu mtume, wakamtelekeza, wakamsaliti, wasishirikiane naye kwenye vita vya Tabuk. Kwa hiyo huenda ile kheri walioifanya mwanzo yote ikawa imepotea kwa sababu ya shari kubwa walioimalizia mwisho kufanya. Na ndivyo tunavyokuwa tunaharibikiwa. Utajitahidi kufanya mema, alafu mwenyewe useme nilofanya yananitosha. Una hakika yatabakia? Ukisema yananitosha, Utakuja kufanya jambo baadaye liharibu hayo unaosema yamekutosha, yawe hayapo kabisa, yafutwe. Kwa hiyo mwanzo wamefanya mengi mazuri, lakini hili ni baya ambalo uelekeo wake linafuta yale mazuri walioyafanya. Kwa hiyo mazuri walioyatanguliza yameharibiwa na baya walilokuja kulifanya baadaye. Wa huwa, na baya lenyewe, takhallufuhum an ghazwati Tabuka hadhihi almarra, ni kule kumkhalifu kwao Mtume wasishirikiane naye kwenye vita vya Tabuka kwenye mara hii. Na hivi ni vita vibaya mno. Kama wasingekwenda kulinda mji wao, Warumi, dola kubwa wakati huo, walikusudia kuja kuivamia Madina na waivurugilie mbali. Kwa hiyo wewe unasema sendi, nitakwenda kufa, na mwingine aseme siendi, nitakwenda kufa. Kumbe mshapangiwa kufa hapa hapa kwenu, watu watakuja kuvamia. Sasa mnamkomoa nani? Kwa hiyo kuna watu wamefanya kosa hilo. Allah akasema asa Allahu an yatuba alaihim, hawa kwa sababu i'tarafu bidhunubihim, wamekiri makosa yao na wakatubu. Asa Allahu an yatuba alaihim, kwenda hawa Allah akakubali toba zao. Na asa ya Allah sio ya bahati nasibu, hii ni uhakika. Hawa madamu wamekiri kosa na wamerejea kwa Allah wakatubu, Allah atazikubali toba zao. Hawa sio wanafiki, ni Waislamu lakini wazembe wazembe sometimes kama sisi. Yani laalla Allah yatuba alaihim, huenda Allah akakubali toba zao. Qala Tabariyu, amesema Tabari, wa asa min Allahi wajibun. Neno asa anapolitumia Allah huwa linamaanisha wajibu. Akilitumia mwingine akisema asa, maana yake huenda. Sasa huenda hii ni ina 50-50, huenda akakubali, huenda akakataa. Lakini kwa Allah akitumia neno asa, kwake yeye huwa hilo jambo kishajiwajibishia, ni wajibu kwake. Wa maanahu, na maana yake Allah kusema asa Allahu an yatuba alaihim, maana yake anakusudia saufa sayatubu Allahu alaihim, hawa Allah atakubali tu toba zao. Anajua udhaifu wa viumbe wake, na maadamu wamekiri kosa na wakatubu, Allah anawakubalia toba yao. Walakinahu fi kalami al-arabi, lakini neno asa kwenye maneno ya Waarabu bimaana taraji. Ikitumika asa kwenye lugha ya kawaida, maana yake tunatarajia huenda ikawa, lakini huenda itakuwa ina ncha mbili, huenda ikawa na kinyume chake huenda isiwe. Lakini Allah akilitumia hilo neno huwa anamaanisha ni uhakika atafanya. Fil kalami al-arabi, kwenye maneno ya Kiarabu huwa inatumika bimaana taraji ala ma wusifat. Anayeambiwa kwa kutumia neno hili huwa anaweka aina pasenti fulani ya matarajio ya hicho kilichoambiwa, huenda. Msubiri kidogo, huenda atatokezea. Sasa hapo ndo unakaa huenda akatokezea na huenda akapotezea, lakini Allah hana maana hiyo. Yeye akilitumia huwa anakusudia 100% positive. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Lakini ni mwingi wa kusamehe kwa wale wanaotaka kusamehewa, na ni mwingi wa rehema kwa wale wanaotaka kurehemewa. Kama hutaki hakulazimishi, hakufosi. Kama hao wanafiki unaambiwa yanakwisha mawaidha, hawataki kujirekebisha, wanang'ang'ania tu tabia yao mpaka mauti yanawakuta huko. Lakini hata wao mtu akikubali kujirekebisha na akatubu, Allah anawasamehe. Inna Allaha ghafurur rahim, ai maana yake dhu afwin liman taba, Allah ni mwenye kusamehe sana kwa yule anayetubia makosa yake. Kosea kadiri utakavyokosea, madamu uhai, ukisema nimetubu ninaelekea kwa Mola wangu, anakupokea wala hana kinyongo. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, waambie waja wangu, mimi Mola wao nasema, Enyi waja wangu ambao mmepitiliza, mmefanya fujo katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa na rehma za Allah. Usije ukafika mahala ukasema mimi kwa niliyofanya sisamehewi. Allah hayuko hivyo. La taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe aina zote za madhambi, lakini kwa yule atakayekuwa tayari kutubu akasema nimekoma, sirudi tena. Ukimhakikishia anasamehe dhambi za aina zote duniani. Innahu huwal ghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Adhimu rahma liman anaba, Allah ni mwenye rehema nyingi kwa yule anayeelekea kwake, humrehemu akamtengenezea mazingira mazuri, akamrekebishia makosa yote mabaya aliyoyafanya, yakamwezesha kuenda mahala pazuri. Hawa ambao Allah kasema atawasamehe hawa, Mtume akaamrishwa, khudh min amwalihim, chukua kutoka kwenye mali zao, sadaqatan, sadaka, waambie watoe sadaka. Tutahiruhum, sadaka zao zitawasafisha kwa hayo makosa makosa wanayokosea mara kwa mara. Chukua kutoka kwenye mali zao sadaka, zichukuliwe kwa watu wenye kipato, ziwasaidie watu wenye shida. Sadaka hizi tutahiruhum wa tuzakihim biha, huwataharishe na yale machafu, tabia mbaya walizozifanya, na uwatakase kitabia, uwaelekeze katika hali njema na mwenendo mzuri. Baada ya kutoa sadaka, ulishakosea, ulishaharibu, ulijidhuru mwenyewe, lakini kwa sadaka yako Allah atakurekebishia, akuondolee yale madhara. Ulikuwa tabia yako ishakuwa sio nzuri, ni mbaya, haipendi kheri na inapenda shari. Allah atakutakasa akurekebishie mwenendo wako, uwe ni mtu mwenye kupenda kheri na uchukie shari kwa kutoa sadaka. Khudh ya Muhammadun, chukua ewe Muhammad, min haulai, kutoka kwa watu hawa uliosifiwa, wa pili hao, sio wale wanafiki. Chukua kutoka kwa hawa watu ambao walikosea wakajirekebisha. Alladhina atarafu bidhunubihim, watu ambao wamekiri makosa yao au madhambi yao. Chukua kwao sadaqatan, sadaka, tutahiruhum biha min adh-dhunubi wal auzar, uwatakase kutokana na dhambi zao na mizigo ya makosa walioyafanya. Watunammi bitilka sadaqati hasanatuhum, na ili uwakuzie kwa hizo sadaka zao mema yao. Yani sadaka ukitoa inaongeza uzito kwenye mema yako. Kama ulikuwa una mapungufu, umefanya kheri nyingi, lakini mwenyewe ukaziharibu kwa yale mabaya uliyofanya. Kwa hiyo ushakuwa una wepesi kwenye mizani yako ya mema. Kwa kutoa sadaka, Allah anakuongezea uzito kwenye mema yako. Hata yartafiu biha, mpaka kwa kutoa kwao sadaka yale mema yao yanyanyuke, yawe na uzito. Yartafiu biha, wanyanyuke kwa zile sadaka zao, ila maratibil mukhlisin al abrar, na wao wawekwe katika orodha, ratiba, vyeo, nafasi za watu waliokuwa na ikhlasi, waliofanya mema. Vile ukivuruga kwa makosa makubwa kama haya, mema yako yaliyotangulia na yoyo yanateketea, yanaharibika, unakuwa huna mema. Sasa ukitoa sadaka baada ya toba yako, Allah kwa fadhila zake anakurejeshea tena uzito kwenye mema yako, anakurekebishia moyo wako, anakutakasa tabia yako, unakuwa ni mtu wa kheri. Kuna kisa kilitokezea hapa hapa Unguja, wala si hivyo vya watu wa zamani wa Maka na Madina na kwingineko. Kuna mtu aliendewa kuombwa msaada wa kuchimba kisima.
ambacho kitatumika kwa msikiti na madrasa. Ni mfanya biashara, akabihi moyo, anasema mtaji wangu sio mzuri, kwani kisima kinahitaji shilingi ngapi? Kaambia kinahitaji milioni 3 tu kwa zama zile. Basi nitatoa ustazi. Akatoa milioni 3, zikachimbiwa kisima, kikasaidia maji kwa msikiti na madrasa na watu wa mtaani pale. Huyu bwana baada ya kukamilisha kazi ya kujenga kile kisima, akaenda zake kwenye biashara zake Thailand, Bangkok, nda kutafuta tafuta bidhaa aje zake kuuza Unguja. Aliporudi akaja kwa yule ustazi aliyemuomba achangie ujenzi wa kisima, akamwambia ustazi, siku yoyote ikitokezea nafasi kama ile, kabla hujamwambia mtu, naomba uniambie mimi. Ipi? Si ulinipa kazi ya kuchimba kisima? Haya, ndiyo. Basi ukitokezea pahala popote katika mambo ya kheri, kisima, msikiti, nini, madrasa, kabla hujamwambia mtu njoo uniambie mimi, naweza nitafanya, sikuweza nitakwambia. Naweza kutafuta mtu tukashirikiana, nitafanya. Nikiweza peke yangu nitafanya. Kwani kuna nini nyuma ya pazia? Mbona hujaja hata siku moja ukanambia maneno kama bwana, mambo makubwa, habari ndefu ustaz. Haya, habari ndefu vipi? Akamwambia, bwana, sisi wafanya biashara watu wabaya sana. Nikupe ile siri na mambo yaliyonikuta. Ile sadaka imenisaidia sana niliyotoa. Sisi watu wa biashara watu wabaya sana. Unajua, tukitoka hapa tukaenda huko kwenye miji ya watu, kuna mambo ya starehe. Kwa hiyo na watu wakitoka huku kule wanakuwa wana faragha, wanafanya wanavyotaka. Sisi tunaweza tukatoka hapa wafanya biashara sita saba, tukatafuta nafasi ya kukaa sote ili kubana matumizi. Lakini kuna sehemu za starehe kule watu wanatoka wakishafanya biashara zao wanaenda kustarehe. Kuna mahoteli ya fahari, unaweza kwenda hoteli unapewa ile menyu ina mambo tele katika vyakula, vinywaji, starehe, anasa, burudani, unatiki unachotaka. Fikiria ustazi, hata ukisema mimi ninataka nipate mwanamke bikra kila siku nitakayokuweko hapa, ipo. Kwa hiyo kuna wanawake wanaotafutwa wakakamatwa huko mitaani. Ukisema nataka kila siku bikra, unaletewa, madamu ushalipa pesa inayotakiwa. Ukisema ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, nataka wakulimbua mwanamme baradhuli, unaletewa. Wewe ndo unayetaka basha, unaletewa. Maana ndo huduma za hoteli. Sasa watu wakenda huko wanajifaragua wanavyotaka. Sasa mimi baada ya kufanya ile amali hapa, nilipotoka nimejisikia niko tofauti. Kwanza mara hii nimeenda na wenzangu, tuliposhuka tu airport Bangkok, wametafuta hoteli, mimi nikawakimbia. Moyo wangu ulikuwa mgumu kufuatana nao, nimewakimbia nikatafuta bangalo sehemu moja ndogo duni duni tu, nikakodi, nikawa nalala geto tu. Chakula changu sili cha fahari, mimi nikawa ninakula chakula cha kawaida tu, madam halali nakula. Cha ajabu zaidi kilichonistaajabisha, mtaji wangu mimi mdogo. Unajua si tunakwenda nje, lakini hatuna pesa kihivyo, nenda na pesa zangu ndogo sana. Lakini nashangaa wale wenye biashara, ninapooda, hebu nipe hichi pisi ngapi? 10. Hichi kwani hivi vitu huko kwenu havina soko? Naambia vinavyo soko. Sasa kwa nini unachukua 10 tu? Na kule watu wana magodauni yamejaa bidhaa, wanatamani zitoke watie nyingine. Basi wameniamini kunikopesha. Ambia kama zina soko chukua, wewe ukija tena utakuja kulipa. Sasa nimeaminiwa na watu hawanijui, siwajui, wakanipa mali nyingi. Cha ajabu, kushusha mzigo tu ndani ya wiki moja umekwisha, umenyang'anyiwa wote. Nimerudi kule baada ya wiki, watu wamefurahi sana kuwalipa zile pesa zao, wakaniongeza mzigo.
Sasa nimeona kuna siri kubwa sana kwenye hii sadaka, ndio maana nakwambia kabla hujamwambia mtu niambie mie. Kipindi hichi kifupi tangu kumaliza ile kazi, yani nimenyanyuka sana. Allah kaninyanyua, alafu kaurekebisha moyo wangu, sipendi yale mambo machafu machafu. Sasa hivi sadaka aliitoa kwa ikhlasi na Allah akaikubali, kamrekebishia moyo wake, kamwongezea mali yake, mpaka anatamani ikitokezea fursa usimwambie yote kabla ya kuniambia mimi. Sasa hapa hapa duniani haya mambo huwa yanatokea, lakini mtu haamini kwamba mtu Allah atakurekebishia moyo wako, atakutibu maradhi yako, atakubariki kwenye mali yako. Unafikiri kubarikiwa lazima itoke pesa kutoka mbinguni ishuke ijae chumbani kwako? Hamna. Kwenye shughuli zako Allah atakufanyia wepesi ya kuongeze zaidi. Kwa hiyo na hawa wameambiwa wamefanya kosa kubwa, lakini wamekiri kosa lao na wakaelekea kwa Mola wao kutubia. Sasa anaambiwa Mtume, chukua sadaka kwenye mali zao. Na sadaka sio wataifishie mali, sadaka ni kitu kidogo tu, tena kiko ndani ya uwezo wako. La yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Toa kwa ikhlasi, uwe na nia njema, ukusudie hasa unamkabidhi Allah na umwambie shida zako. Allah akikuona ule ukweli wako, seriousness yako ndo anayodili nayo. Khudh min amwalihim, chukua kutoka kwenye mali zao, sadaqatan, chukua sadaka. Sadaka hii lengo lake tutahiruhum wa tuzakihim biha, uwataharishe na uwatakase kwa hiyo sadaka yao. Washajichafua sana, wamejiharibia sana, kwa hiyo watoe sadaka iwe ni sababu Allah awarekebishie. Khudh ya Muhammadun, chukua ewe Muhammad, min haulai alladhina i'tarafu bidhunubihim, chukua kutoka kwenye mali za hawa ambao wamekiri makosa yao. Sadaqatan, chukua sadaka zao, tutahiruhum biha min adhunubi wal auzari, uwatakase kwa sadaka zao kutokana na dhambi walizozifanya na mizigo ya makosa waliojibebea. Watunmi bitilka sadaqa, na uwakuzie kwa hizo sadaka zao, hasanatuhum, mema yao. Mema yao yako dhaifu, wakitoa sadaka inakuwa ni sababu Allah kuwaongezea kwenye mema yao. Hata yartafiu, mpaka yapande hayo mema yao. Yartafiu biha, wapande watu hawa watoaji sadaka kwa hizo sadaka zao, ila maratibil mukhlisina al-abrar, wafikie viwango vya watu wanaofanya vyema kwa ikhlasi na wanaofanya mambo mema anayoyaridhia Allah. Hawanyang'anywi mali zao. Ili ufanye kitu upate kitu, lazima utengeneze sababu. Sababu Allah anataka kupitia sadaka. Fanya lile jambo gumu ambalo moyo wako haupendi kwa ajili ya Allah, ili Allah akurekebishie mambo yako mengine. Jengine akaambiwa Mtume, wasalli alaihim, waombee dua kwa Allah. Sala ni dua. Inna salataka sakanun lahum, dua zako ndiyo utulivu wao. Dua zako zinawasaidia sana hawa watu wafuasi wako. Yani wad'u lahum bilmaghfira, wenyewe wametubu baada ya kukiri makosa, lakini na weye Mtume waombee msamaha kwa Allah. Ud'u lahum bilmaghfira, waombee msamaha kwa makosa walioyafanya. Fa inna duaaka, hakika ya dua zako weye Mtume, wastighfaruka, na kuomba kwako weye msamaha, tumaaninatun lahum, ni utulivu kwenye nafsi zao. Wenyewe wameomba na wewe waombee. Wewe unasikilizwa zaidi, maombi yako wewe yana kasi zaidi kuliko maombi yao. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, sakanun lahum, maana yake rahmatun lahum. Dua zako wewe Mtume kuwaombea hawa kwa Allah ni rehema kwao, utawarehemu, utawatoa kubaya uwapeleke kuzuri. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia maneno ya wasemaji na maombi ya waombaji. Alimun, na huwa anajua hata dhamiri zao moyoni. Kwa hiyo ukiomba uombe kwa ikhlas, na Allah awe anajua unamuomba kweli.
Baada ya kufanya kheri, peleka baada ya kheri na maombi yako, Allah anayasikiliza. Ilaihi yas'adu alkalimu tayyibu, kwa Allah maneno yenu mazuri yanapanda, yanamaanishwa dua. Wal amalu salihu yarfa'uhu, lakini amali njema ndizo zinazoyanyanyua maneno. Usipeleke tu ukasukuma maneno matupu matupu. Fanya amali ya kheri uiambatishe na maneno yako ya maombi na dua, basi Allah anaichukua ile amali, ndo inayanyanyua na yale maneno ya dua, maombi yako. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na anajua. Samiun liqaulihim, Allah anasikia kauli za wasemaji, anasikia maombi ya waombaji. Alimun biniyatihim, na huwa anaangalia nia zao, pale wakiomba wanakusudia nini, wanaomba kweli au ni uzoefu tu wa mdomo kutamka. Nia yako moyoni umekusudia nini, Allah anakujua. Kwa hiyo ukifanya vitu vifanye seriously, usitanie, Allah anajua. Alam ya'lamu, kwani hawa watu hawajui? Anna Allaha huwa yakbalu taubata, hawajui watu kwamba Allah anakubali toba ya mtu aliyekosea? Tunajua. Alam ya'lamu, kwani hawajui anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadi, Allah anakubali toba za waja wake waliokosea. Wakikiri tu nimekosea na sina usalama nikirudi, siuwezi ugomvi wa Mola wangu, basi urudi upatane naye yaishe. Kwa hiyo wanahamasishwa watu suala zima la kutubu. Usiendelee tu na makosa mpaka mauti yakakukuta wewe mkoseaji. Fika pahala useme inatosha, na ninakokwenda kugumu, niliyoyafanya yatanigharimu, siwezi mimi shari nitakayoikuta kwa Mola wangu. Basi mbembeleze Mola wako akusamehe mapema, upatane naye, ukifa awe kakuridhia. Na hapa ndo anasema hivi Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, kwani hawa watu hawafahamu, hawajafahamu tu bado kwamba Allah anakubali toba ya waja wake wanaokosea wakarudi, anawapokea, anawakubalia. Alistifhamu litakriri, Allah kauliza swali, lakini hana maana ya kwamba umjibu swali. Swali hili maana yake unatakiwa ufahamu hivyo kama ulikuwa hujui. Allah anakubali toba ya mwenye kukosea akarudi, anampokea. Alam ya'lam ulaika ataibuna, kwani hawa waliokiri makosa na wakatubu hawajui anna Allah ta'ala huwa alladhi yakbalu taubata man taba, hawajui kwamba Allah anakubali toba ya mwenye kutubia. Min ibadihi, kutoka kwa waja wake. Wa yakhudhu sadaqati, na pia kwani watu hawajui kwamba Allah huwa anazikubali hizi sadaka mnazotoa, anazithamini. Toa, nuia sadaka moyoni, ajue umenuia sadaka, unamkabidhi yeye Allah. Sasa Allah anaweza, kwani hamjui kwamba Allah anazipokea sadaka zenu? Yaakhudhu sadaqati, Allah anazichukua zile sadaka mnazotoa, hanufaiki nazo yeye hivyo, unanufaika nazo mwenyewe. We hujui kwamba unapata manufaa ukitoa sadaka? Mwingine anatoa roho imekunja, shingo upande, ndo basi tu lisilobudi, lakini moyoni hakupenda. Na Allah hataki amali kama hiyo ya mtu ambaye kalazimishwa mwenyewe, hapendi, hataki. Anataka amali ya mtu aliyefanya na roho kunjufu, kapenda, kakusudia hasa, yani kamaanisha, nafanya hivi kwa ajili ya kutaka radhi ya Mola wangu. Wa yakhudhu sadaqati bimaana yataqabbaluha mimman akhlasa niyya, Allah huwa anazikubali sadaka za wale waliotoa chao kwa ikhlasi, wamemkusudia Mungu, wanafanikiwa tu. Allah huzikubali na akawafanikishia ambalo nia ya kutoa kwao ni hii, anawafanikishia. Wa anna Allaha, na hawajui pia kwamba Allah huwa tawwabu rahim, Allah ni mwenye kukubali toba sana za wenye kutubu.
Na ni mwenye rehema, anawarehemu waja wake. Huko kwenye shari atakuondolea shari, una maradhi atakuondolea maradhi, moyo wako mgumu unapenda dhambi atakusafishia moyo wako. Allah ndo anayesarifu nyoyo. Allahumma musarrifa alqulubi wal absar, ewe Mola unayezisarifu nyoyo zetu na macho yetu, sarif qulubana ila taatik, zisarifu nyoyo zetu zielekee kukutii, zikubali na zipende kukutii. Sasa toa sadaka, halafu umuombe maneno mazuri kama hayo, anakupa. Wa anna Allaha huwa tawwabu rahim, Allah ni mwenye kukubali toba za wenye kutubia baada ya kukosea. Rahimun, anawarehemu, anawatoa kwenye nakama, anawapeleka kwenye neema. Wa anna Allaha, na hakika ya Allah, wahdahu, peke yake, wal almustaathiru biqabuli taubati warahma, yeye tu peke yake Allah ndiye mwenye tabia ya kukubali toba za wanaomkosea na akawarehemu. Liqaulihi, kwa sababu ya kauli yake, ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqabi dhi taul, kwenye aya ya 3 ya suratu Ghafir. Allah kajisifia hivi, ghafiri dhambi, wanaojisikia wana madhambi wamekosea, mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni yeye Allah peke yake. Muelekee. Hajafunga mlango wala hajaweka kikwazo au pingamizi. Elekea kwake, we ni kiumbe na yeye ndo aliyekuumba, jielekeze kwake. Ghafiri dhambi, yeye ndo mwenye kusamehe dhambi za waliofanya dhambi. Waqabili taubi, Allah ndiye anayekubali toba za wale ambao wanajikuta kwamba hatuna pa kuelekea kwenye salama ila kwa Allah, wakaenda kwake wakitubu, anawakubalia toba zao. Lakini kinyume cha kwenda kwake ukatubu, shadidi la iqabi, Allah ni mkali wa kuadhibu. Ukenda kwako na makosa yako, ukenda kwako na maasi yako, ukenda kwake hali ya kuwa hukutekeleza maagizo yake, utamkuta mkali, hakuchekei. Shadidi liqabi, ni mkali wa kuadhibu. Dhitauli, halafu hawezekani. Hakuna anaweza akasema mimi ninakwenda vibaya, lakini hawezi kunipata, hawezi kunitia hatiani, hatoniadhibu. Hakuna anayemuweza Allah hata mmoja. Kakimiliki kila kitu katika ulimwengu huu, kiko chini ya kahari yake. Waqul, aya inayofuata Allah anamwambia mtume wake, waqul, nasema ewe mtume, waambie watu, i'malu, jamani, tendeni amali njema. I'malu, tendeni. Hapa duniani mmeletwa kwa ajili ya kutenda. Kuna mambo yanaangaliwa kwenu, mtakapokwenda hamkuyatekeleza ni deni hilo, na kulipa kwake ni adhabu. Waqul i'malu, waambie tendeni yale mliyotakiwa kutenda, tendeni. Fasayara Allahu amalakum, Allah ataona mnachotenda. Allah anaona mnachotenda. Wa rasuluhu, na mtume wake ataona mnachotenda. Walmu'minun, na waumini wataona mnachotenda. Kajitaja Allah, mtume wake na waumini kwenye amali za uwajibikaji tunazofanya duniani. Siri yake ikoje? Sighatu amri, aya imekuja kwa mfumo wa agizo, amri, tendeni ni amri. Mutadhamminatun bilwaidi, halafu amri hii imefungamana na makamio ya Allah. Tendeni, yani ndicho mlichokusudiwa kuwekewa hapa. Hamkutenda mtakiona cha mtema kuni. Animalu, tendeni, mashiitum, mtakacho. Hii imalu hamkuambiwa mtende nini, lakini waumini wanajua wameletwa hapa kwa ajili ya ibada, watende ibada. Kinyume cha kutekeleza uliloletewa utakuwa unafanya maasia. Maasia pia ni vitendo, ni amali. Kwa hiyo binadamu yoyote duniani hayuko free kwamba kakaa tu hatendi. Atatenda ikiwa ni la kheri au la shari.
Atatenda lenye faida au la hasara. Sasa hili agizo lililopo hapa sio kwamba Allah kishakubali mfanye mtakachopenda wenyewe, hana neno tena, hakuulizini, sio maana hiyo. Hapa ni onyo. Amri imefuatana au imeambatana na onyo ndani yake. Maana yake inakusudiwa hivi: i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakacho, lakini hajaruhusu. Fanyeni mtakacho, mtakavyojisikia kufanya fanyeni tu. Minal a'mali, katika amali. Fa a'malukum, haya matendo yenu munayoyafanya hapa, la takhfa ala Allah, kwa taarifa yenu hakuna linalofichikana Allah akawa halijui. Tendeni mtakavyo, mkiamua kufanya maasi fanyeni, mkiamua kheri fanyeni, lakini hakuna mtakalotenda likawa hili Allah hakuliona, hana taarifa nalo, halijui, alikuwa hayupo, alizembea kidogo, kasinzia mara moja. Hakuna. Tendeni tu. Fasaturadu yauma alhisabi, haya mnayoyatenda leo yatakuja kuwekwa wazi siku ya malipo, ala rasuli, kwa Mtume Muhammad. Watu wako wamekuja wengi, wamefanya jambo hili, ndio ulivyowaambia, ndio nilivyokutuma. Umefahamiana eh? Ili amali ya mtu ikubalike, lazima ifate mfumo wa mtume aliyetumwa kuja kufundisha amali hii. Mola wenu hataka ifanywe hivi, hili hataki. Ukibuni la kwako ukaliona zuri, ukalipenda, ukalifanya na ukawafundisha wengine wafanye, utakuja kuulizwa ubunifu huu wewe uliupata wapi? Ndo mtume wenu alivyokufundisheni. Mnifahamu eh? Maana mitume wataulizwa pia siku hiyo, wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Wallahi, siku ya Kiyama tutakuja kuwahoji watu waliopelekewa mitume mijini kwao, na hao mitume wenyewe tutawahoji, nyie mmefanya hivi ndo mlivyoambiwa? Watu sisi tutaulizwa, ehe, kakwambia nani? Ah, ndo nilivyokuwa naona watu wengi wanafanya. Watu ndo walioambiwa waje wakufundishe. Na mtume ataulizwa, watu wako wamefanya hivi, ndo ulivyowaambia? Ah, sijawaambia hivyo mimi, nilivyowaambia ndo vile vile ulivyonituma wewe. Kwa hiyo mnavyotenda mambo yenu mchanganyiko kama mnavyopenda, fanyeni, jisikieni, fanyeni, lakini mjue, msisahau kuna siku ya kuja kukaguliwa mlichofanya. Fasayara Allahu amalakum, maana yake Allah ataona mlichofanya, anajua kila kitu. Wa rasuluhu, na mtume ndiye mwenye jukumu la kukufikishieni nini mnatakiwa mfanye. Lazima mfanye vile alivyokufundisheni yeye. Mkifanya tofauti, hicho kitu hakitambuliwi. Walmu'minun, na waumini ni kwamba katika yale ya kheri mlioambiwa mfanye, wanufaika wa kwanza ni waumini. Lazima yakifanywa yaliyoagizwa kufanywa, faida yake itaonekanwa hapa hapa duniani, na waumini ndo wanufaika wa kwanza, watakuwa ni mashahidi kwa kheri zitakazopatikana. Na yale mliokatazwa kufanya, mkijizuilia kufanya, waumini watakuwa ni mashahidi, kwa sababu mkijizuilia kufanya yaliyokatazwa, yale madhara ambayo yalikuwa yanapatikanwa kwa kufanywa yaliyokatazwa yatapotea. Wanufaika wa kwanza ni waumini vile vile, ndio maana wakatajwa waumini. Kama ingelikuwa kwenye maisha yetu ya kawaida tunafuata dini kwa kutekeleza yale ambayo dini imeamrisha, tungeishi hapa duniani kama tushaingia peponi, maisha yalikuwa raha mustarehe. Lakini madhara mengi na misukosuko inayotukuta ni kutokana na makosa ambayo baadhi yetu wanafanya. Likifanyika ambalo dini haitaki, athari yake lazima itajitokeza kwenye maisha yetu ya kila siku, na wadhurika tutakuwa ndo sisi sisi. Hata kama hukufanya weye, lakini likifanyika jambo ambalo athari yake ni mbaya na wewe upo kwenye eneo husika, madhara yale hayatokubakisha. Idha nazala albalau yaummu as-salih wa talih, balaa ikishuka huwa haichagui, inawajumuisha wote, wazuri na wabaya. Kwa hiyo Allah ataona mlichofanya ndicho alichotaka au sicho.
Na mtume wake ataona mlichofanya. Je, ndiye aliyekufundisheni au yeye hahusiki? Na waumini wataona mlichofanya, kwa sababu kama ni cha kheri wao ndo wanufaika wa kwanza, na kama ni cha shari wao ndo wadhurika wa kwanza, na kama cha shari kiliachwa, manufaa ya kuachwa hiyo shari wanufaika ni wale wale waumini. Maisha ya kijamii yana mtandao mpana sana. Halafu hayo ni kwa duniani tu. Wasaturaduna ila alimi lghaibi washahada. Leo mpo duniani, lakini kuna siku mtakuja kurejeshwa kwa Mola anayejua siri na dhahiri. Hapitwi na jambo, hasahau kitu, haghafiliki, wala haonei wala hapendelei. Kuna siku mtakuja kuhudhurishwa mbele ya Mola anayejua ghaibu na anayejua mambo yenye kuonekana. Wasaturaduna ila Allahi alladhi, leo mpo duniani lakini msisahau mutarejeshwa kwa Allah ambaye la takhfa alaihi khafiyatun, kwake hakuna lolote linaloweza kujificha. Hata yale mnayoyadharau mkaona hili dogo tu, hata maindi, kwani hili hata hilo dogo ana maindi, atalileta tu siku ya hisabu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, siku hiyo mkirudi kwa Mola wenu atakwenda kukupeni taarifa kamili ya yote ambayo duniani mlifanya. Fayujazikum ala a'malikum, mkishaondoka duniani mtarudi kwa Mola wenu na atakulipeni juu ya hizo amali zenu mnazofanya hapa. In khairan fa khairun, kama mnafanya kheri huko mtakuta kheri tu, hamtokuta kitu tofauti. Wa in sharran fa sharrun, na kama hapa mnafanya shari mtaikuta tu shari yenu, hakuna mbadiliko. Kizuri cha huko mkiandae hapa, na msipokiandaa kibaya mnachokifanya hapa mtakikuta huko mbele ya safari. Kwa leo inshallah tuwekee hapo. Kuna aya inayofuata tutakuja kuendelea nayo kwenye darsa ijayo kesho insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, na katika watu jirani yenu, katika watu walio nje ya mji ni wanafiki. Washamba hawa mabedui ni wanafiki, imani yao kwenye dini sio nzuri. Wa min ahli almadina, lakini hata kwa watu waliopo mjini pia wako wengine maradu ala nifaqi, wametopea kwenye unafiki, wanakuwa ni minority, wachache, lakini taathira yao ni kubwa, kwa sababu wanakuwa wanasikilizwa, wana makundi, wakisema wanatiiwa na makundi yao. Wa min ahli almadina, na katika watu wa mjini, maradu ala nifaqi, wametopea kwenye unafiki. La taalamuhum, weye mtume huwajui hawa watu. Nahnu naalamuhum, sisi ndo tunaowajua. Yani Allah anawajua waja wake, mtume hawajui, lakini Mola wake aliyemtuma anawajua watu kama hao. Sanuadhibuhum marrataini, hawa tutawaadhibu mara mbili. Thumma yuraduna ila adhabin azim, halafu akhira watakwenda kurejeshwa kwenye adhabu kubwa. Tutawaadhibu mara mbili duniani, akhira watakwenda kupata adhabu kubwa. Wa akharuna atarafu bidhunubihim, kuna na wengine sio wanafiki, ni Waislamu wenye msimamo wastani, na wao huwa hawamaindi hili zuri hili baya, wanajifanyia tu kila kinachowezekana. Khalatu, Waislamu hawa wanakuwa wanachanganya. Ikhtilatu ni kuchanganya vitu viwili, mseto. Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, wanajichanganyia tu kwenye maisha, mazuri wanafanya, mabaya wanafanya. Wamefanya mazuri alafu wanayafungamanisha na maovu. Asa Allahu an yatuba alaihim, hawa huenda Allah akakubali toba zao kwa sababu wametubia, lakini wamekosea, wamefanya vizuri halafu wanavichafua vizuri vyao wakafanya mabaya. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema, kwa sababu wametubu, wamekiri kosa na wakatubu.
Allah atawasamehe. Khudh min amwalihim sadaqatan, kwa Waislamu kama hawa chukua sadaka zao kutoka kwenye mali zao. Tutahiruhum bihi, tutahiruhum wa tuzakihim biha, tumia sadaka zao uwataharishie na uwatakase kwazo. Zile zile sadaka ndo zinakuwa sababu ya kumtaharisha mtu, na zile zile sadaka zinakuwa sababu ya kumtakasa mtu. Wasalli alaihim, halafu waombee dua au waombee msamaha. Wao wameomba, lakini kuomba kwao tofauti na kuomba kwako wewe, na wewe waombee msamaha. Inna salataka sakanun lahum, kuwaombea kwako ni rehema kwao. Dua yako na yao tofauti, kwa hiyo na wewe shiriki kuwaombea msamaha. Wallahu samiun alim, na Allah anasikia na anajua. Alam ya'lamu, kwani hawajui, anna Allaha huwa yakbalu taubata, Allah anakubali toba, an ibadihi, kutoka kwa waja wake. Waja wanakosea na hufika mahala wakakiri, kwa kweli tumekosea, wakielekea kwa yule mwenye kusamehe, mwenye kukubali toba, huwakubalia. Alam ya'lamu, kwani hawajui, anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, hawajui kwamba Allah huwa anakubali toba kutoka kwa waja wake. Wa ya'khudhu sadaqati, na Allah huwa anakubali sadaka zao, anazipokea sadaka zao. Wa anna Allaha huwa tawwabu rahim, na Allah ni mwingi wa kukubali toba na ni mwenye rehema. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, na ewe Mtume waambie watu tendeni mnavyojisikia, lakini msisahau Allah atakagua amali zenu na mtume wake atakuja kuhojiwa kuhusu mlivyotenda, na waumini pia ni mashahidi wa kilichotendwa. Kwenye anga zote hizo kuna ushahidi wa Allah siku ya Kiyama. Wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada, leo mpo duniani lakini mtakuja kurejeshwa kwa Mola wenu anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika mbele yake atakwenda kukupeni taarifa juu ya kile ambacho duniani mlifanya. Tunaweka kwenye aya 105 kutoka 106 tutakuja kusoma kesho insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.